Shukurani. Shukurani ni nini? Anataka kufafanua? Shukurani ni nini? Shukurani ni nini? Au unatoa wakati gani? Ah, jamani.
Hapo
Haya mzee Denyeka.
ni shukrani unatoa wakati Mungu yani umefanikiwa kitu fulani, ama umepata mtoto, ama umeweza kupata biashara yako ikawa nzuri na mambo mbalimbali, lakini unashukuru kwa Mungu kwa jinsi ambavyo uliwezeshwa kufanikiwa.
Mmemsikia vizuri mzee Denyeka? Mmemsikia vizuri? Kwa hiyo kama tukipatwa na mabaya hatutakiwi tushukuru. Mzee Denyeka amesema tu umepata mtoto, umepata kazi, kwa hiyo ndio unakuja shukuru. Ukipatwa na mabaya huwezi kushukuru. Eh? Wangapi wameshawahi kushukuru kwa ajili ya mabaya? Kuna mzee mmoja alienda siku hiyo kanisani kushukuru. Alipofika kwenye madhabahu akasema, nimekuja na familia yangu kumshukuru Mungu kwa sadaka yetu kwa sababu sina kazi. Huu ni mwaka wa 5, sina nini? Sina kazi. Watu wanasema, wewe mzee una kichaa nini? Wewe, una kichaa nini? Akasema, namshukuru Mungu kwa sababu ni mwaka wa ngapi? Wa 5, sina kazi. Lakini bado Mungu amenipa uzima, bado nimekula, bado nimevaa, bado nimefanya hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mazuri na tunamshukuru Mungu hata kwa mabaya. Bwana asifiwe sana. Sadaka nyingine unayoifahamu wewe? Come on. Sadaka nyingine unayoifahamu wewe? Ukiona uzifahamu manake hujawahi kuzitoa hizo aina za sadaka. Si ndio? Ehe. Aha, malimbuko. Malimbuko ni sadaka gani? Malimbuko ni sadaka gani? Vivian, naona unaongea sana. Haya, niambie malimbuko ni sadaka gani? Ehe. Jaribu tu mwanangu. Hapa hakuna anayejua sana wala ambaye hajui kabisa.
Ni kile cha kwanza unachokipata.
Ni kile cha kwanza unachokipata. Unamtolea Bwana nini? Malimbuko. Kama ni mazao, tunasema mazao ya kwanza. Sasa niwaambie namna hii. Niwaambie namna hii. Msitamani sana hii pesa yangu hii. Maana anasema usitamani mali ya mtu mwingine, si ndio? 1, 2, mbona sitaki? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ziko ngapi hizi? Maana Yesu alifundisha kwa mifano, labda ndio utaeleweka zaidi. Hizi ziko ngapi? Si ndio jamani? Sasa kama hizi ni 10, maana yake hii hapa hii. Hii sio yangu. Sawa sawa? Hii ni ya nani? Ya Bwana. Alafu hizi 9 zote hizi Mungu anataka nenda kalipe umeme, kalipe maji, sijui nunua kiatu, sijui fanya nini. Hizo zote ni za kwako. Nani ana nyingi hapa? Ni Mungu au ni sisi? Lakini Mungu anapokupa hizi bado unatumia hizi na unataka na hii ya Mungu ufanye nini? Aka kamoja tu, maskini ya Mungu, aka kamoja tu. Bado unakomba hizi zote na hii unasemaje? Na hii ni ya kwangu. Unacheka. Unasema aka kamoja, unasema na hii ni ya kwangu. Wewe utakuwa umemheshimu Mungu? Tuambiane ukweli, utakuwa umemheshimu Mungu? Manake Mungu yeye amekuachia zote hizi. Wewe unashindwa kumwachia haka kamoja tu. Kama fungu la 10. Anasema muheshimu Bwana kwa malimbuko ya kwa mali zako. Sasa basi, unapotoa hii ya kwanza hii ambayo ni fungu la 10, maana yake unamwambia Mungu kwamba nimekupa hii, bariki matumizi yangu yote. Bariki matumizi yangu yote. Lakini usipompa Mungu hii, Mungu anasema hivi, mimi sitamkemea yule alaye. Kwa maana hiyo utapigwa magonjwa, Hela yote inaishia hospitalini. Utapigwa balaa, unakuja unatapeliwa. Unakuja sijui nani, wageni hata walikotokea utawalisha wewe mpaka unakoma. Wafanya nini? Hivyo mpaka yote na ile ya Mungu na bado haitoshi. Unalalamika tu. Wameona nyumbani kwangu mimi tu. Kila kukicha unakuja kwangu mimi tu. Sijui unafanya nini? Mungu anasema sitamkemea yule alaye, maana umeshindwa kuniheshimu mimi. Sasa Mungu, kwanza sijalipa sijui nini, sijalipa sijui bili ya nini, sijalipa nini na nini. Unakula na iko. Wewe huna adabu. Wewe huna nini? Kabisa. Sasa tarehe mwezi huu wa 12 na mwezi wa kwanza kasema huna adabu. Asante mwanangu. Mwezi huu wa 12 na mwezi wa kwanza ni mwezi wa kutoa sana. Ni mwezi wa nini? Hata mkijibu polepole. Nasema hivi, mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza ni mwezi wa nini? Wa kutoa sana. Na nitakuelewesha. Kwa sababu gani? Waangalie huko duniani. Huko duniani wamekopi kwa Mungu kwamba mwezi wa 12 ndio mwezi unaotoa makafara kwa sababu ya kuwashukuru waliowawezesha. Na mwezi wa kwanza ni wa kutoa hayo makafara kwa sababu ya kuomba baraka za wale wanaowawezesha. Wamekopi wapi? Wamekopi kwa Mungu. Mimi mambo haya nimeyaishi huu karibu mwaka zaidi ya 20 tangu nilipomjua Bwana, nilipookoka. Yaani haya ndio yamekuwa maisha yangu. Na sioni shida kuwafundisha ninyi. Sioni shida. Kwa sababu niliwaambia tulifanya ile tarehe 19 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku yetu ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu umetulinda, umetupigania, tumefanya biashara vizuri, tumefanya kazi nzuri, hatujaumwa, hata tulipoumwa ulituponya. Yaani yote yale, yote yale, yote yale. Tukamwambia Mungu shukrani yetu. Lakini tarehe moja ya mwezi wa kwanza na kufundisha mambo mimi ninayoyaishi na uyaweke kwenye akili na kwenye moyo. Mimi niliiona tarehe 1 ni siku ya limbuko kwa Bwana, ni siku ya kumpa Bwana limbuko. Mimi nilitoa sadaka yangu ya limbuko kwa Bwana kwamba Mungu, hii siku ya kwanza ndiyo siku ambayo limbuko kwa siku zingine zote za mwaka wa 2020 na ngapi? 22. Limbuko langu Bwana hili hapa. Lakini leo hii ni Jumapili ya kwanza ya mwaka. Kwangu mimi lazima nimtolee Mungu sadaka yangu ya limbuko. Ni swala la imani, unajua, ni swala la imani. Sio swala la kufuata taratibu za kanisa. Sio swala la kufuata mambo ya dini. Dini imesema haijasema. Kanisa limesema halijasema. Wewe kwenye moyo wako hivyo vitu unavifahamu? Mchungaji kasema hajasema. Wewe unavifahamu? Hata nisingekuwa nimetangaza hapa, haya mimi ndio maisha ninayoyaishi, kwamba Mungu na kutolea sadaka yangu ya limbuko leo Jumapili hii ya kwanza kwa ajili ya Jumapili zingine zote za mwaka wa 2000 na ngapi. Haya ni maisha mimi ninayoishi, kwa sababu limbuko ni kitu cha kwanza ambacho namtolea Bwana. Bwana, ninaomba Jumapili zangu zote za mwaka wa 2022, ninapoingia kanisani nikaguswe na neno lako, neno lako likanibadilishe, ukanijalie Bwana, isiwepo Jumapili yoyote itakayonikuta nimelala kitandani, sijaja nyumbani mwako. Yaani unaweka maneno, unaweka maneno, unaweka maneno namna hiyo kwa ajili ya siku ile ya limbuko kwa Bwana. Tarehe 1 tulikuwa mahali hapa tukatoa malimbuko yetu kwa Bwana. Kwanza tulitoa sisi wenyewe nafsi zetu kwa Bwana, wako waliotoa sadaka zao za kwanza. Umeona? Ni swala la imani. Na kama hujafanya hivyo na moyo wako unasikia kufanya hivyo, unajua ni swala la imani, sio swala la siku. Inawezekana Jumapili inayokuja, mwezi Jumapili yoyote unasema Mungu, nilifanya lakini niliona kama vile moyo wangu unaniambia kama vile haikutosha, sijafanya kwa usahihi. Mungu, ninaomba ukipokee hiki kama limbuko yangu ya tarehe ya kwanza, kama limbuko yangu ya Jumapili. Unajua ni swala la moyoni zaidi. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja. Biblia inasema sheria za Bwana si nzito. Yaani ukielewa mambo haya kwa moyo utayafanya kwa kuyafurahia. Utayafanya kwa sababu umelazimishwa, utayafanya kwa sababu unajua nini unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Meku, mbona unaziangalia sana hela zangu? Umezipenda? Basi shika tai moja mwanangu. Mchaga. Huyu Mchaga mzuri huyu. Haya bwana, Bwana akubariki sana. Amen. Nani ambaye hajaelewa? Na nyinyi mwe mnanikazia macho kama yeye. Yeye ananikazia macho hivi. Na nyinyi mwe mnaniangalia. Kuna mtu mwenye swali? Kuna mtu mwenye swali? Kuna mtu karibu.
Swali langu ni kati ya yani tofauti iliyopo kwamba nimepata labda ni hela au kama ni mazao. Sasa
Meku, usisahau kutoa fungu la 10. 1000 sio yako hapa, ni ya Bwana. Aha.
limbuko na zaka, limbuko ninalitoa baada ya kutoa zaka au zaka ninaitoa alafu ndo natoa limbuko?
Ehe, anauliza limbuko unatoa baada ya kutoa zaka au unatoa zaka alafu ndio unatoa limbuko? Ehe, wajuzi wa mambo. Karibu.
Jaribu kwa maelezo ambayo umesema hapo. Kwa maelezo ambayo umesema hapo, tunafahamu kwamba zaka sio ya kwangu kabisa, yaani sio ya kwangu mimi. Kwa nafikiri hii ambayo sio ya kwangu nitai keep pending kwanza, afu nitatoa limbuko baada ya kutoa zaka, sababu ile zaka sio ya kwangu mimi.
Nafikiri hiyo imekaa vizuri kwamba zaka sio ya kwako. Ndio maana Mungu anasemaje? We umeniibia, kwa sababu kuiba manake ni kuchukua kitu ambacho sicho chako. Muulize jirani yako, umemuibia Mungu mara ngapi? Tazame usoni. Bado wengine hawajatazamana. Hebu mtazame mwingine usoni. Muangalie kwanza, anaona hata haya, maana ameiba mara nyingi. Ameona hata haya. Anapewa pocket money ya shule, anaambia nitatoa, akifika anapiga yote. Toa zaka. Toa zaka ili zile ahadi za Mungu ziweze kutimilika kwako. Na utashangaa. Na utashangaa. Mungu ni mwaminifu sana. Ni mwaminifu mno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe unasema fedha na dhahabu ni mali yako. Sio kwamba unahitaji chochote kutoka kwetu, lakini umeweka mfumo huu wa UTOAJI ili kuangalia mioyo yetu, kuangalia utii wetu kwako, kuangalia jinsi tunavyokutumaini wewe na kukutegemea, kuangalia jinsi tunavyokuheshimu wewe mfalme wa wafalme. Ndiyo maana ukaweka utaratibu huu e Bwana. Umesema tukuheshimu kwa mali zetu, Mungu mtakatifu. Mara nyingi tumekuvunjia heshima Bwana. Tunaomba tunapoanza mwaka huu wa 2022, Mungu ukaturehemu, ukatupe neema e Bwana ya kukuheshimu wewe kwa vipato unavyotupatia. Baba, ninaomba baraka yako Mungu Mwenyezi ya kiuchumi, ya kiroho, ya kiafya, Mungu ikawe juu ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunapoendelea na ibada yetu ya Bwana Mungu, tunaomba uwe pamoja na sisi. Tunaomba Bwana umeme kokote uliko, Mungu ukaulete mahali hapa ili tuweze kukuabudu wewe e Bwana katika uzuri na utakatifu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Amen. Amen. Basi tunaweza kuendelea.